Chini. Hatimaye waziri mkuu mstaafu Mzee Frederick Sumaye amechukua fomu za kuwania nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kanda ya Pwani, ambapo amesema anachukua fursa hiyo ili kuhakikisha chama chake kinaenea na kufika hadi kwenye mashina na kujenga mfumo kutokea chini. Kwa undani wa taarifa hii tunajiunga na mwandishi wetu Angela Matayo.
Kama utaratibu wetu unavyotaka, mimi nimeamua kugombea nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Nimeshajaza fomu zangu kama zinavyotakiwa, naomba niziwasilishe.
Ni mratibu wa kanda kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Kasmiri Mabina akipokea fomu ya mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya Pwani, waziri mkuu mstaafu Fred Sumaye. Baadhi ya viongozi waliojitokeza kumchukulia fomu Sumaye tarehe 13 mwezi wa 6 2016 ni mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mbunge wa Ukonga Mwita Waitara, mwenyekiti wa chama hicho Ilala Dr. Makongoro Mahanga na mwenyekiti wa mkoa wa Pwani Baraka Mwago. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kurudisha fomu, Sumaye amesema anawashukuru wanachama hao kwa kuonyesha imani kwake na kuahidi kwamba yuko tayari kufanya kazi ya kuimarisha chama hicho kuanzia ngazi ya chini kabisa.
Mimi tangu nimetoka CCM sikuwa na ugomvi mkubwa na CCM, lakini nimetoka kwa sababu nilikuwa naona demokrasia katika nchi yetu haikui inavyotakikana. Ili kuwe na demokrasia sahihi na halisi na ya kweli, lazima kuwe na vyama viwili vikubwa katika nchi. Hapo ndipo utakapokuta Watanzania sasa wataanza kufurahia manufaa na mafao na matunda ya kuwa na vyama vingi vya siasa. Na lengo langu ni kwamba lazima tuwe na chama ambacho kitakuwa kinashindana na CCM na kisiwe ni chama ambacho CCM inakiona ni chama kidogo na wananchi wanaona labda ni chama kidogo hakiwezi kubeba jukumu la kuendesha nchi.
Amesema ingawa ili awe mwenyekiti ni lazima achaguliwe, lakini aliwaahidi wanachama hao kwamba CHADEMA inahitaji kuongoza dola. Kwa hiyo kazi kubwa iliyoko ni wanachama wa chama hicho kujipanga kuanzia sasa, ikiwemo kujiepusha na migogoro isiyokuwa ya lazima. Hata inapotokea ni vyema zikatumika busara katika kuipatia ufumbuzi ambayo matokeo yake ni kuwa na chama imara.
Nataka tufike mahali ambapo Watanzania watakuwa na amani kabisa ya kuchagua kama ni CCM au ni CHADEMA. Wanaona hata wakichagua CHADEMA, CHADEMA ina uwezo wa kuendesha nchi. Na baada ya muda, baada ya chama chochote kuongoza nchi kwa muda unaotosha, na muda unaotosha kwa kweli, mimi nasema wenzetu waliotangulia kwenye demokrasia, ukiona wameweka vipindi vya miaka 4 5 na temu 2, baada ya hapo mara nyingi utakuta kwamba lazima wabadilishe chama. Si kwamba kile chama kimekwisha kwenda hovyo, lakini wanaona kwamba kama umepata wasaa wa kuongoza nchi tuseme miaka 10, yale mazuri uliotaka kuwatendea Watanzania hawa au wananchi wa nchi hiyo ulikuwa na nafasi ya kuyatenda. Sasa tumtafute mtu mwingine naye ambaye ana mawazo ya tofauti, aje naye aonyeshe uwezo wake wa kutuongoza. Hiyo ndio demokrasia ya kweli.
Waziri mkuu huyo mstaafu amesema tatizo lipo Tanzania ni chama kilichopo madarakani kutokubali kuviona vyama vingine vinainua pua ili vifike mbali, na hii ni kutokana na chama tawala kutokubali kushindwa pindi wananchi wanapoamua, na kusisitiza kuwa chama chochote kikitawala kwa muda mrefu hakiwezi kufanya vizuri, na hiyo ni sawa na anayepiga maji wakati pia chagua kiongozi wanayefikiria atatekeleza malengo yao wanayotarajia.
Hatuwezi kusogea kwa sababu mawazo mapya yanakandamizwa. Kwa hiyo mimi lengo langu la kutoka kwenye CCM, nataka tuwe na chama kingine chenye nguvu kubwa ambapo wananchi watakuwa na uhuru wa kukichagua kiongozi nchi.
Wakiona katika miaka 5, miaka 10 hakijaendesha kama wanavyotaka, wanabadilisha. Hiki chama chetu kwa sasa kinahitaji kuimarishwa katika ngazi za chini. Sasa kama sisi ambao tunafikirika ni wakubwa, kama hatuteremki huko chini, tukibaki kuelea bila miguu, hiki chama kitasimamaje?
Katika uchaguzi huo nafasi zingine za uongozi ambazo zipo wazi ni makamu mwenyekiti, ambapo watu watatu wamejitokeza kugombea nafasi hiyo akiwemo Saidi Kubenea. Nafasi ya mweka hazina wagombea watatu wamejitokeza akiwemo aliyekuwa naibu waziri wa kazi na ajira wa serikali ya awamu ya 4 Makongoro Mahanga, Sumaye na wapinzani wawili ambao ni John Guninita na Gando Kidera. Kama Sumaye ambaye alijiunga na CHADEMA wakati wa uchaguzi mkuu na kufanikiwa kushinda katika uchaguzi huo, hii itamfanya kuwa na sifa ya kuwa mjumbe katika kamati kuu ya chama hicho kikuu cha upinzani nchini. Kutoka Dar es Salaam, Angela Matayo, Mlimani TV, elimu kwanza.